Huenda ikawa ni siku nzuri sana kwa mtu ambaye atafanikiwa kuweza kumpata mbwa aliyepotea wa mrembo Wema Sepetu, na mpaka sasa hivi ameshatangaza donge nono sana la kuweza kupatikana kwa mbwa wake. Mwanzo alitaja shilingi milioni 1, lakini sasa hivi ameongeza tena kiasi cha milioni 1 na imekuwa ni milioni 2 kwa mtu ambaye atafanikiwa kumpata mbwa wake. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, lakini siko peke yangu, kama kawaida niko na Sarafin Jerry.
As you know, tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea stori zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani, lakini sisi si kitu kama si Tecno Mobile Tanzania ambao wametushika mkono, lakini pia Lifeline Technology ambao hawa wao pia wanatupa nguvu ya kutosha kukusogezea stori hizi zote ambazo zina trend. So niko na anko wake Manunu.
Vanillah jamani, Vanillah wa Wema Sepetu amepotea.
Yeah, Vanillah for real.
Na hivi, na unajua sio mara ya kwanza kwa wasanii ama watu maarufu kuweza kupotelewa na mbwa wao. Na kumbuka hapo nyuma kidogo, msanii kutokea nchini Marekani Lady Gaga, naye pia alipotelewa na mbwa wake wawili, aina ya no, walikuwa ni bulldogs wale.
Lady Gaga. German Shepherd. Yeah, Bulldog.
Walikuwa ni wawili, mmoja anaitwa Koji lakini mwingine anaitwa Gustavo. Naye alitangaza kiasi kikubwa sana cha pesa. Aliweza kutangaza dola 50,000 ambao ukikalkulate hivi kibongo bongo inakuja kama kwenye bilioni 1 hivi.
Oh yeah? Oh yeah.
Sasa Wema Sepetu naye bwana ametangaza milioni 1 mara ya kwanza. Na nadhani kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Rick Media kwa upande wa Instagram, tulikuwa tayari tumeshaweka hiyo taarifa ya Wema Sepetu kutaja shilingi milioni 1 kama zawadi kwa mtu ambaye atakuwa amefanikiwa kupata ama kumrejesha mbwa wake. Lakini
Sasa anaona, unajua Wema yule mbwa ana akaunti yake Instagram anaitwa Vanillah Nunu.
Oh yeah?
Sasa watu, unajua watu wameichukulia negative hii kitu, wanaanza kumtania. Nimeona hata watu wake wa karibu wanamtania pia.
Oh yeah?
Nimeona Steve Nyerere, nimeona Billnass anasema mpeleke Idris kwa sababu jina lake la utotoni anaitwa Manunu, lakini pia ana uwezo wa kubweka. Ana uwezo wa kwenda pale aka replace ile nafasi ya Manunu, lakini Wema mwenyewe anashindwa kuvumilia kwa sababu kashamzoea mbwa wake.
Oh yeah?
Anachokisema ni kwamba no, namtaka arudi bana, naongeza, nafanya top up, itakuwa milioni 2. So kwa yote atakayemuona amuite tu Vanillah au Manunu kwa sababu anajua jina lake.
Sasa itakuwa tatizo tena. Kwa sababu gani? Watu tayari nimejaribu kupita pita na comment na nini. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wenyewe wanasema bwana, hela iendelee kuongezeka kidogo, mimi namrudisha sasa hivi. Hawawezi wakamchukua mbwa yoyote ambaye anafanana na Manunu alafu wakampeleka.
Hapana, haiwezekani. Unajua hata ukiwa na mnyama wewe nyumbani kwenu, kuna namna ambavyo yani akiwa tofauti unajua huyu sio yeye.
Oh yeah?
Yani kuna visign sign, unajua hatuwezi kuongea na mbwa, iko hivyo. Mungu kaumba hivyo.
Oh yeah?
Hauwezi kuongea na mbwa mkaelewana, lakini kuna matukio yanaenda ishara za kibubububu zile, lakini tunaelewana. So hauwezi kumbadilisha Manunu.
Sasa kwa mujibu wa Wema Sepetu mwenyewe ni kwamba huyo mbwa wake ambaye ni Vanillah, wakati ambapo anapotea alikuwa amevaa kigauni cha brown.
Cha brown.
Kwa hivyo kama watu wataweza kumuona, umemuona mbwa yuko na kigauni cha brown, of course atakuwa bado hajabadilisha.
Akikutana na mambwa koko, si wanamchania chania.
Wakawa wameshamjania nguo yake.
Kwa sababu Manunu amelelewa kimayai mayai.
Oh yeah?
Anaenda pedicure, anaenda anawekwa bleach manyoya yake na anapendeza kiukweli.
Oh yeah?
Wanamwekea bleach ya pink, anapendeza kweli kweli Manunu. Sasa akienda kukutana na machakalamu huko nje, watammaliza.
Mambwa koko.
Kwa unategemea akikutana na mbwa wengine watamkwalua kwalua, na yule hata biskuti hawezi kuvunja.
Alikuwa anasetiwa kila kitu.
Manunu is a very special dog.
Yaani unavyoongea kama ulikuwa unamfahamu vile.
Mi unajua ile akaunti yake nyingine ile huwa naifuatilia, akaunti yake ya Manunu.
Oh yeah?
Juzi kati hapa ameposti kaposti picha ya mbwa mwingine. Alafu akaandika nataka huyu awe shemeji yenu kwenye akaunti ya Manunu. Ukipita story ya Insta hiyo ambayo amefanya top up pesa nani Wema, nimemtag pale Manunu akaunti yake.
Oh yeah?
Tumetag pale.
Kupitia Instagram.
Kupitia Rick Media.
Uh-huh.
Nenda pale kaangalie posti za kwenye ile account. Labda waiweke private sasa hivi, lakini haiko private, iko kawaida tu. Ukitaka kuingia unafanya services zako za kuangalia post, unatoka. Kwa hiyo Manunu Anajihisi kukua, alikuwa anatuonyesha kama anammendea shemeji fulani.
Yeah.
Wewe kama mbele
Na pengine Wema Sepetu ana uwezo wa kumnunua mbwa mwingine, lakini ni mbwa ambaye amekaa naye muda mrefu, na tunafahamu hata ukiwa nyumbani tu unafuga kuku, unaweza ukafika time si kwamba unatakiwa umchinje, unaona sasa mimi namchinja wa nini wakati ulimfuga pia ni kwa ajili unakuwa unaona kama ni mwanao wakati ni mnyama tu.
tayari ni familia. Ndo kama mwanangu tu.
Kwa hivyo
Alafu unajua Manunu amewahi kupotea mara ya kwanza.
oh yeah?
Amewahi kupotea akapatikana. Sasa Manunu sasa sijui shida ni nini. Wanacha geti wazi.
Labda kwenye jinsi tu ya kumlea, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia hiyo story ya Lady Gaga kuweza kupotelewa na mbwa wake ni kwamba yeye kwa upande wake mtu ambaye alikuwa anawazingatia wale mbwa alipigwa risasi na ndio wale wakaibiwa. Kwa hivyo kwa upande wa Wema sijajua yeye ni vipi.
Wema anaishi naye ndani. Manunu? Manunu anaishi mle mle ndani. Lakini kusema hiyo sina uhakika sana, lakini mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anamtekea mwenyewe, anayempeleka saluni hivyo kufanyiwa vishopping, kununuliwa vigauni vipya vipya, na sasa hivi gauni lake lilikuwa ni hilo la brown ambalo alikuwa amelivaa.
Ana mtu ambaye anamtekea ama ni ndo akapotelea nalo, au kama ulivyosema kwamba ameenda kummendea huyo naniu.
She's very cute. Itakuwa maana juzi kati katuambia maana mwenzenu unakuwa hapa hata sielewi. Manunu kapost.
Hivi kunakuwa kuna shida gani kwenye hizo mambo za kuendesha Instagram? Kwa mfano kama unakuta ni mtoto, tusichukulie kwa upande wa mnyama.
No, it's a very fun way kwa sababu yule mchekeshaji wa Marekani nilikwambia nampenda sana huyu mama, anaitwa Taraj.
Oh yeah?
Taraj pia mbwa wake ana akaunti yake. Pia napitaga kule. Naye viposti vyake ni kama hivyo. Like, hey, nimeamka mama hapa ananisumbua, sitaki usumbufu. It's a fun way. Ni kama tu watu maarufu wanavyofungulia watoto wao account. Wanajiposti, wanajikomentia pale pale. It's all good. It's fun way. Na Manunu bana atapatikana, mimi naamini hivyo.
Yeah.
Wema anampenda sana mbwa wake. Yaani sasa hivi atafanya top up tena.
Kwa sababu hela iliyotangazwa pia ni nyingi sana.
Milioni 2. Mtaji kabisa, shamba kabisa babangu.
Oh yeah. Bwana, watoto wa mjini ama Waswahili wenyewe wanakuambia mwenda bure sio sawa na mkaa bure, huenda akaokota. Kwa hivyo sasa hivi na uhakika wanangu watakuwa wameshaanza kuingia chaka tu chaka kuhakikisha wanamtafuta Manunu alipo na kuweza kumrudisha kwa Wema Sepetu, kuweza kujipatia hiyo pesa ambayo imetangazwa na Wema. Ilikuwa moja kati, ni kama zawadi kwa sababu Manunu ni mbwa wa Wema na Wema mwenyewe amemzoea mbwa wake mpaka ameweza kutoa pesa nyingi hivyo. Ina maana ni wazi kabisa anahitaji huyo mbwa arejeshwe. Na endelea kutufuatilia sana kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG. Mimi naitwa the All Time Blessed Presenter Mirado kwa niaba ya Sarafin Jerry, lakini behind the camera tunaye Baddest Mo akihakikisha hii story inakufikia fresh kabisa. Mimi na sign out hivyo.